Ndugu zangu, haya ninayoyasema yametokea. Nikasema hapana, ni lazima nimshukuru Mungu katika hili. Lakini ninapofikiri nimshukuru Mungu katika hili, na leo ni siku ya shukrani kwenye kanisa hili. Nikamwambia yuko wapi? Akasema mtoto tumempeleka pale kwenye kituo, kuna maabara moja iko barabarani. Kufika pale mtoto hali yake mbaya, mtoto yuko kitandani. Nikamwambia wale wauguzi, bwana nawaombeni tu nimpeleke mkoani. Nilimshukuru Mungu hata alivyomkimbiza dereva bajaji. Inawezekana mimi ningekuwa jela. Katika hili ni lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu. Peka pale na nilikuwa na watu wengi, lakini pia Mwenyezi Mungu aliweka uzima tu kwa mwanangu. Hakutaka azuriki, alikuwa anataka kunipima katika hili. Nikuhakikishie, fedha tunatafuta, fedha si chochote. Mwanangu ametibiwa siku moja ile. Nikuhakikishie. Nikuhakikishie, yule Mungu ambaye aliombwa siku ya mtoto anapata ajali, amemuokoa mtoto. Na nikiwa njiani, kwa nini nimesema nije nishukuru hapa? Nikiwa njiani nilipata simu ya mtumishi wa Bwana. Naendelea kuwaambia kila siku, nyie mna kitu ila hamjui. Narudia tena, nyie mna kitu lakini hamkijui. Mtumishi wa Bwana alisema, lakini nimewasiliana na mtumishi akasema hapana, atakuwa safi. Tena natoka huko tunakutana, akanipigia simu akasema ndo natoka kanisani, usiku huo huo tuonane. Nikamwambia na mimi ndo natoka nashuka niwapeleke watoto wengine nyumbani kwa sababu watoto wote tulikuja nao kule. Akasema usiwe na shaka, mtoto mzima. Mpaka hii leo ninakuambia mtoto anacheza pale kama hakupata ajali kabisa. Na watu wengine wanashangaa kwamba ndio huyu aliyepata ajali. Wengine wanasema atakuwa alikufa, wengine wanasema hawezi kabisa. Lakini nikuhakikishie tu, kama Mungu aishivyo, mtoto wangu yuko salama salimini. Mambo mabaya katika hili nikasema hapana, kunakotakiwa kwenda kutoa shukrani Mbeya City Church. Mtumishi wa Bwana, watumishi ndio wanabariki. Yaani wewe unatakiwa kunibariki mimi. Sijui nitumie shukrani gani, sijui nitumie neno gani. Katika hili Mungu akubariki sana. Mungu akubariki mno. Kazi yako ni njema. Lakini kwa misaada yote ambayo unanipa, sio tu kwa neno la Mungu, sio tu kwa maombi, ametoa na fedha zake. Katika hili ni lazima nimshukuru. Mimi nasema tuseme wazi, mtumishi wa Bwana, mimi kwangu amekuwa ni baraka kupita maelezo. Lakini Ilemi amekuwa ni baraka kupita maelezo. Kwa hiyo niwaambie nyie mna kitu. Mkitumie sana kitu, nyie mna kitu. Mungu akubariki sana mtumishi. Mimi sina neno. Bahasha yangu niweke wapi?
Na kutangazia ulinzi mkuu wewe na familia yako yote. Hakuna kitakachojiinua. Kila aina ya ubaya unaoelekezwa kwako, ninarudisha ubaya huo kwao katika jina la Yesu Kristo. Na Zaburi ya 91 yote ikamate uende.